Ama kweli wahenga wakutuvalisha soksi za chuma, wala kutupaka mafuta kwa mgongo, wala kutuvalisha miwani ya mbao, wala kutuvalisha soksi za chuma, waliponena ya kwamba cha mkufuu mwanafuu akihuu basi hali wali mkavu.
God have mercy upon us.
Nimekuwa nikifanya upelelezi wangu kuhusu msichana mmoja ambaye anajulikana kama Faith, almaarufu kwenye mitandao ya kijamii anajulikana kama Fei. Msichana huyu amekuwa akiwatapeli na kuwalaghai vijana kwa kuwadanganya kwa njia ya kimapenzi. Hivi basi nimemtembelea mhusika mmoja mkuu kwa jina Duncan Jalango, almaarufu tutambandika jina Odumbe kwa ajili ya usalama wake. Njoo nami tukazungumze naye. Hivi basi nimeweza kujifikisha kwa Odumbe. Kumbuka Odumbe sio jina lake la ukweli. Jina lake la ukweli ni Duncan Jalango, lakini kwa sababu ya usalama tunatumia Odumbe. Odumbe, unamjua Fei?
Inam. Fei nimemjua tangu 2013.
2013.
Yes.
Wakati wa kwanza ulipomjua Fei, alikuitisha nauli
Alinitisha 700.
700.
Yes.
Alafu akakwambia kuna 300 juu umuongeze 700 ifike 1000.
Yes.
Fei, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini kila mtu unafanyia hivyo? Mimi ukakuja ukanitapeli mimi nilimtumia kwanza 750 hadi ya kutoa, imagine. I went all that way. Okay, let me compose myself. Wakati alifika kwako, alipika mayai
Alipika mayai 14.
14. Wacha kujificha. We must expose what you are doing, Fei. Lazima tuseme ukweli venye inafanyika.
Tulia.
Fei alikuja kwangu mimi. I'm a bachelor, I must speak the truth. Lazima niseme venye mambo inafanyika because it's not right.
No.
Mimi nina mayai ya kwanza, mayai ya pili, all the way up to 12 eggs.
Relax. Relax.
Na economy.
Kuna wasichana wengi. Wengi. Tulia.
No, it's not right. Tunafaa kwenda police station.
Ah,
Tusiposema hivi, it will happen to another person.
haijafika. Haijafika. Fika hapo. Tulia, tulia. Kuna wasichana wengi.
Nisaidie maji.
Eh.
Fei. Fei. Give me 5 minutes.
Barikiwa pia. Kidogo kidogo, mtu wa Mungu, kidogo kidogo.
Yes.
Oi ma. Kidogo.
Bwana asifiwe.
Asifiwe kabisa.
Yes.
Na nakuomba usini judge. Lakini roho yangu ni mzito. Niliibiwa juzi.
Mm.
Niliibiwa vyombo zangu za wageni.
Oh no.
Refrigerator ambayo ilitoka all the way from Turkey kwa sababu niko na msichana alisoma. Nakwambia nimeibiwa all the things, kuku zangu sina. Mimi ninaomba pastor uniruhusu niende ni deal na huyo mwizi tondu ndĩramenyete gũkang'ethe aikara haha taũni yao.
No.
Ni ama niteremke Kitui.
Unajua, do not take actions into your hands. Wale watu ambao wanajilipizianga hakuna mahali wanaenda.
Hapana pastor. Imeniuma, imeniuma.
You should forgive 77 times times 7.
Hapana.
Kwani mara ngapi kanisa tumeibiwa? Mimi naweza taka kwenda nianze kujilipishia. What did you come with in this world? Hii dunia kwanza tulikuja tukiwa uchi. Nguo zenyewe tulikuja tukanunuliwa.
Ni ukweli.
Make your heart, wacha, let God avenge for you.
Lakini ushuku, kuku zangu.
Wachia Mungu, wachia Mungu.
It was my
Kwa sababu hiyo unaona utakuwa umebeba uzito kwa roho yako. You should just let the Lord deal with you.
Niachane naye.
Pastor, Pastor,
Just let the Lord deal with you.
Mwizi.
huyu alikuwa ameiba sadaka kwa kanisa.
Ati?
Tulikuwa tunakutafuta. Ameiba hata yeye sadaka nyingi.
Ati amefanya nini?
Hai.
Ameiba sadaka nyingi.
Wewe?
Nisamehe.
Are you even serious?
Nisamehe, nisamehe.
Nishikie hapa, nishikie hapa.
Pasta.
Wewe unaiba kanisani kwa nini?
Nisamehe.
Hii ni sadaka.
Alikuwa ameiba pesa ngapi? Wewe unaiba, mbona unaiba pesa kwa kanisa?
Hey. 77 times. Si umesema tumsamehe.
No. No, wacha niwaambie kitu moja.
Nisamehe.
Hii pesa kwa sababu naifuata, si ati ni pesa yangu. Ni ameibia mimi. Sio mimi ameibia. And that's why
Na si mlikuwa
Nisamehe, sitarudia.
kwa nini unaiba kwa kanisa wewe? Kwa nini unaiba kwa kanisa?
Sitarudia, sitarudia,
Why you stealing from the church?
Sasa si muombe abadilike, muombe.
Why you stealing? Abadilika kwa nini? Nakwambia huyu mtaka Yesu kando and I'll deal with you. Kwa nini unaiba kwa kanisa?
sitarudia.
You know how much I've struggled to preach the gospel.
Nisamehe. Nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Alafu unakuja tu you just take the sweat of someone. Yeah?
Simwambie nisamehe jameni.
Sasa hapo ameiba yote lakini ndio hii.
hajachukua.
Hapo amechukua pesa bado.
Na malenge ndio hiyo.
Oh, watu wametoa ngapi leo?
16,000.
Hakuna kitu amechukua.
Na hapo amechukua na baadaye.
You know the reason why I was starting to get angry ni kwa sababu ameibia Mungu.
Yote bado.
Na mimi siwezi taka ije ikawa kesi. Nikifika huko juu niulizwe kwa nini ulishindwa kulinda mali ya Mungu. You know it is something we must uproot it. Hii ni roho. This is a spirit and we are going to deliver him today.
Na ule wapi?
Yes.
Na nataka tukimwombea, I want us to go back into our pockets. Utafute a seed so that we can plant this seed into this man's life. Ndio hii kitu isiweze kujirudia tena.
Yes.
Amen. Uko na pesa ngapi wewe?
Mi hata
Yeah? Sitoe seed, uko na pesa ngapi?
sina simu.
Mimi nishinde hapa nikipreach the gospel na alafu wewe unakuja tu unachukua. You know some people you, hello OCS.
Kuna punch.
Nikilata mtu kuna 500.
Punch, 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 yeah.
OCS kidogo nakupigia.
Abia OCS kuhusu basi ile yangu
Nipigie.
No, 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 no.
juu hiyo si ya Mungu, hiyo sio ya Mungu.
Ndio nakwambia
Abia OCS hiyo juu sio ya Mungu. Ni mara
usitake kujilipizia. Hebu kuja kidogo. Utanipata na sadaka, leta nikupe. Uko there?
Punch.
Lete. Mita 10 leta saa hii. Leta saa hii nikienda. Haya, tutaonana kwa kanisa.
Sasa kuna mahali umeniconfuse.
Praise and no, praise and worship Thursday saa 8. Praise and worship. Praise and worship saa 8.
Sawa pastor. Sawa pastor.
Asante.
Oh, what has happened?
So today I'm going to show you, in case you're being attacked, how you can disarm the one who is attacking you. For example, amenikujia na bunduki. First thing, do not panic. Breathe in and out. Make sure you don't panic and make sure you maintain eye contact. And make sure your legs are apart. Hata kama ulikuwa unatembea, simama, stop and stay apart like this. Shoulders, make sure your shoulders are up like this and maintain eye contact. When you maintain eye contact, you will realize ataanza ku raise his voice. Ataanza kusema kitu kama, leta simu, leta laptop, leta. Do not panic. Start talking to him about his family. Start talking to him about his daughter. For example, think about your family. Think about your daughter. Think about this is not right. When he starts buying your story, it is now time to disarm him. For example, think about your daughter. And then make sure. Okay. Guys, don't try this at home. Unaweza jipata umededi. Ufala ufala tu. Anyway, I'll come back tomorrow. Mazee, lakini si hivyo tulikuwa tumerehearse. Tulikuwa tumerehearse aje nikiinama hivi niinue hivi inafaa. Sasa hiyo okay, sawa. Cut. Okay. Yeah, najua kenye unafikiria na kenye unataka kusema. It's good. Chelsea tulipigwa and we cannot run away from that. Najua it's the truth. Na si ati nasikia vibaya or anything. But they mi nisha move on and I didn't see, hata si feel anything. But I'm just najiuliza tu, okay, sawa tulipigwa, inakusaidiaje wewe? Okay, sawa unacheka, inakusaidiaje? Tufanye vitu zinatusaidia. Maboi badala ya kufocus na futa tunaweza shikana tufungue chama, kila mtu apewe 500. I don't know, sijui kama mnaniget. But juu ya kukua delusional, kukua corrupt minds, mwezi cannot think beyond. Na sasa alipelekwa bado ama is still waiting?
Aki Makoha tumaliza na Alexander.
Mtu akimaliza,
Na simpate.
Ebu, just give me a minute nakupigia. Wewe badala ya kushout all day, si ungeingia kwa nyumba you relax.
Ah, no. Si shata anko.
You are shouting.
Hapana, na watch.
Ni nini?
Na watch Go TV.
Go TV kwa simu. Kwani unaona mimi nilizaliwa jana?
Ai.
Go TV kwa simu.
Anko, Go TV siku hizi iko kwa simu, inaitwa Go TV Stream. Na iko available to all Go TV subscribers, imagine. Na inaanza hii December. Unaona hata Alexander ndio sasa hapa, sijui anafanya nini na Makoha. Hawa watu ni wajanja, wanadhani mimi siwajui.
Ni vijana mko na mambo.
Kwa nini nasema hivyo? No, hata nilikuwa naenda hivyo kutulia pale kwa chini ya mti.
But you're exaggerating the pain. You're exaggerating the pain.
Hapana, I'm not No, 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 uncle, I'm not exaggerating. Wala nasikia uchungu.
No, no, no. Siku hizi ni painless.
Hapana, uncle.
Ni nini?
Hata watu wengi wanasemanga ni painless, but ni painful.
Do you know our time nikianza kuambia vile mambo ilikuwa inafanyika utaona ni kama ni mchezo.
Kwa hivyo inafanyika aje?
Wacha nyinyi mnadungwa sindano. Sisi wakati wetu tunafanyiwa hiyo shughuli na panga.
Panga aje.
Panga moto early in the morning by 5 a.m.
Eh?
Unaingia kwa mto, unaenda unapata ule ambaye anakufanyia hivyo akiwa ameshikilia panga imewekwa kwa makaa. Na wewe uko hapo unacheza. That's why when you see me unaona mimi ni mtu jasiri.
Eh?
Mtu ukipatana na mimi town, you can tell.
Ni kweli.
Very courageous. Hakuna kitu ambayo inaweza kunishtua.
Ni kweli uncle.
Any day, anywhere.
That's true uncle. Lakini ni kweli lakini
Unasikia? Nini? Nini?
Ah, uncle acha kutoroka.
Nini? Hiyo nini?
Hii ni necklace uncle, ni nini? Sasa kwani huo ni necklace?
Na kwani mnaweka vitu zinakaa nyoka huku?
Ah. Aje itakaa nyoka uncle, hata wewe huoni white na black.
Can you get it off?
Sasa hii ni kitu tu unatupa, ilikuwa imetupwa hapo.
Itoe hapa.
Sasa uncle unataka kutoroka na umeniambia wewe. Si ulisema panga moto? Wewe uncle panga.
Hebu ingia kwa nyumba.
Sawa uncle. Hebu niendelee kuwatch GoTV stream. Iko kwa simu.
Na iko available to all subscribers.
Available to all GoTV subscribers.
Haya, sawa. Nimesikia.
Uko nayo? Wewe ni subscriber?
Hello Martin.
Makoga
Ni kweli mtu anaweza access GoTV stream ati sijui nini kwa simu? Oh, ni kitu ya ukweli.